Unapojijua kwamba wewe ni mkosa, kwa nini hurejei kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au ni dalili ya kibri ambacho unacho? Muda wako wote wa maisha Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia milango ya toba ipo wazi, lakini kulia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni kazi nzito kwako, lakini una hiari kupiga magoti kwa mwanamke au kwa mtu yoyote ambaye hakunufaishi kabisa katika haya maisha. Kuswali imekuwa kazi nzito kwako, kufanya ufisadi katika hii jamii imekuwa ni kazi rahisi kwako, zinaa imekuwa ni jambo la kawaida, na kutangaza uchi wako ndani ya mitandao imekuwa sasa ni adhkari zako. Lakini bado kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa pia ni kazi nzito kwako. Kama si kibri, tukite nini hichi kitu? Wallahi utakuja kujuta kwa muda ambao umeupoteza. Waliokuwepo chini ya ardhi wanatamani warudishwe juu ya ardhi kwa ajili ya kujaza zile amali katika wazni wao. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, mpaka siku ambayo itamjia mmoja wao mauti na kusema ya Rabbi, nirejesheni ili niweze kutenda kwa kile ambacho nimekiacha. Wallahi haya maisha ni mafupi sana mbele ya akhira, ni kama chembe ya mchanga mmoja katika mchanga wa dunia nzima. Sisi tunapokukumbusha hatutaki pesa kutoka kwako wewe, bali tunataka ujira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunataka wewe uliopotea uingie katika hidaya na uweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa salama, wala sitoridhika nitakapokuona wewe upo katika shimo la moto.